Siku zote ukiangalia Simba namna ilivyo, ni timu ambayo imeanza kujipata mara baada ya kukaa miezi kadhaa walipofanya sajili zao, watu wakaamini kwamba Simba inajijenga, lakini sasa hivi hatuzungumzi Simba kujijenga. Sasa hivi tunazungumzia Simba ambayo inapambana kutengeneza kutafuta mafanikio ambayo pengine walikuwa hawajayapata katika miaka ya hivi karibuni. Fainali zisizopungua tano, robo fainali zisizopungua tano kunako michuano iliyopo chini ya CAF bila kwenda nusu fainali. Nafikiri ni kitu ambacho nimemsikiza Ahmed Ally akizungumza kwamba wanaitaka nusu fainali kuliko kitu chochote, na wanafanya kila liwezekanalo waweze kufanyaje kufuzu katika hatua ya nusu fainali kunako michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Dakika 90 pekee ndo huwa zinaamua kwamba ni nani aweze kutinga, nani ambaye amepata matokeo ambayo yanaweza kumvusha yeyote katika hatua inayofuata. Lakini umesema kwamba Al Masry leo wamefanya mazoezi kuelekea mchezo huu, na taarifa zinasema wamepita katika milango ambayo sio rasmi kwenye kufanya mazoezi. Mimi nafikiri ni soka la Afrika kivyetu vyetu. Taarifa hizo tumezoea kuzisikia, licha ya kwamba sijui CAF wao wanawadhibu vipi vilabu ambavyo vimekuwa vikienda kinyume, kwa sababu leo inazungumza Al Masry wao wameingilia mlango ambao sio rasmi kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo dhidi ya Simba. Siku za hivi karibuni tu tumesikia kuelekea mchezo ambao unapigwa kati ya Pyramid na FAR Rabat walizuiliwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo nafikiri CAF wanaona wataendelea kuyafanyia kazi. Nielekee kwenye mchezo wenyewe. Mchezo ambao unakutanisha Simba dhidi ya Al Masry. Chochote kinaweza kikatokea. Dakika 90 ni za timu zote mbili. Nimemsikiliza kocha wa Simba Fadlu Davids akizungumza kwamba wanahitaji goli mbili ili kuequalize mzani uweze kuwa sawa, maana yake iwe aggregate 2-2 ili uweze kwenda katika hatua ya changamoto ya mikwaju ya penalty. Lakini pia wanahitaji goli tatu kufuzu moja kwa moja katika hatua ya nusu finali. Yes, ni kitu ambacho kinawezekana. Simba wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, wana eneo la ushambuliaji, wana wachezaji wazuri ambao kama wakiamka vizuri na kuzingatia maelekezo ya mwalimu kocha Fadlu Davids wanaweza wakafanya kitu chochote. Ukiangalia upande wa kulia na kushoto, flank zote za kulia kuna Elie Mpanzu, kuna Kibu Dennis. Hawa wachezaji ambao nimekutajia wakiamka katika wakiwa na akili timamu, yani maana yake hawana mawazo yoyote, hawafikiri kitu chochote, lakini pia wakawa katika viwango bora, maana yake ni wachezaji ambao wanaweza wakaamua, wanatumia nguvu, wanatumia maarifa, lakini pia wanatumia na uwezo binafsi ambao wamekuwa wakiuonesha. Mfano mzuri ni kwa Kibu Dennis Prosper katika michezo ambayo wamecheza katika hatua ya makundi dhidi ya kabla hawajafuzu hatua ya makundi dhidi ya hawa kutoka Libya wanaitwa utanikumbusha Al Ahli Tripoli, waliweza kufanya hivyo dhidi ya CS Sfaxien. Kibu Dennis ameonekana kuwa msaada mkubwa sana katika zile mechi. Ukiangalia eneo la kiungo namba 10 wana Jean Charles Ahoua, lakini pia wana mtu kama anayeweza kucheza eneo hilo, wana mtu kama Awesu Ali Awesu ambaye naye pia shughuli yake si ndogo. Katikati ya uwanja wana mtu kama Okejepha, wana mtu kama Fabrice Luamba Ngoma, wana mtu kama Debora Fernandez Mavambo ambao wamekuwa wakicheza katikati ya uwanja, lakini pia wana kiungo Sold ambaye ni Yusufu Kagoma ambaye toka amejiunga na Simba nafikiri amekuwa chaguo la kwanza katika eneo la namba 6. Ni mchezaji ambaye asipoonekana katika dimba lile tumekuwa tukimuona akicheza Okejepha nafikiri katika eneo au Debora Fernandez Mavambo. Kwa hiyo timu wanayo na wana uwezo wa kufunga goli zaidi ya 3, I believe, mimi naamini hivyo. Lakini wanaweza wakapata magoli hayo matatu au manne kuendelea kama watazingatia mambo haya. Moja, usahihi katika maeneo. Simba amekuwa akitengeneza wakicreate nafasi nyingi katika eneo lao la ushambuliaji ambalo linaundwa na wachezaji kama Elie Mpanzu, Kibu Dennis Prosper, Ladack Chasambi, Joshua Mutale japo amekuwa hana nyakati nzuri akiwa na Simba, mbele wakiongozwa na Leonel Ateba, lakini pia kwa nyakati nyingine akicheza Steve Desse Mukwala. Nafikiri katika maeneo haya, katika eneo la kiungo cha kupiga magoli, nazungumzia watu kutoka eneo la pembeni na katikati, wamekuwa wakitengeneza nafasi kadhaa, lakini Wamekuwa wakishindwa kuzitumia eneo la ushambuliaji ambalo lina Ateba pamoja na Mukwala. Nazungumzia katika mechi iliyopita, mashabiki wengi walionekana kutoridhishwa na matumizi ya nafasi kwa Leonel Ateba. Nafikiri katika mchezo huu yawezekana tukaona rotation akaanza Mukwala ambaye amekuwa mara kadhaa ni wa kuingia na kutoka kwenye kikosi cha kwanza cha Fadlu Davids. Kwa hiyo eneo la kwanza ni hilo. Nafasi ambazo wataweza kuzitengeneza, kwa sababu ni mchezo muhimu ambao unahitaji mabao matatu kupatikana kwa sifuri ili waweze kufuzu katika hatua ya nusu finali. Wanaweza waka qualify kama wataendelea kutumia nafasi kwa usahihi. Maana yake namaanisha kama zimetengenezwa nafasi nne, kama umetumia pengine umekosa sana nafasi tatu miongoni mwa nne zitumike. Lakini pia lingine ni usahihi. Maana yake wachezaji wa Simba kuzingatia maeneo yao kwa usahihi, kwamba ni muda gani tunashambulia, ni muda gani ambao tunajilinda. Flanks za kushoto na kulia, namzungumzia upande ambao anacheza Shabalala na upande ambao anacheza Kapombe. Ni maeneo ambayo Simba amekuwa akiyatumia kwenye kushambulia zaidi. Na ni maeneo ambayo pia yamekuwa yakitumika kwa nyakati tofauti kwa gharimu Simba, pale ambapo Mohamed Hussein Zimbwe Junior na Kapombe wanapokuwa wamepanda na kujisahau kurudi on time kukava nafasi zao. Tumekuwa tukiona makosa hayo yanatokea, lakini pia mwalimu kujua kwamba anaenda kucheza mechi gani, mechi ambayo anahitaji aimalize mapema. Tunajua kwamba wale majamaa ni wataalamu wa kupoteza muda, hivyo kama Simba watapata goli la mapema watakuwa wameifanya mechi pengine kuwa na urahisi au wepesi fulani hivi, kinyume na half time kama itaisha Simba hajapata goli. Kama half time itaisha Simba hajapata goli, maana yake Simba anaweza akapata ushindi ndio, lakini ushindi ambao hauwezi ukawa na manufaa kwao. Kumbuka wanahitaji goli 3-0 wafuzu moja kwa moja au goli 2-0 ili waende katika hatua ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo maeneo hayo, time and space, lakini pia matumizi sahihi ya nafasi ambazo watakuwa wamezitengeneza ndio vitu pekee ambavyo vinaweza vikaipa Simba ushindi ambao utawawezesha wao kufuzu katika hatua inayofuata. Kwa sababu ukiangalia hata katika mchezo uliopita Al Masry, hakuna mpira ambao waliucheza wa ajabu ambao tunaweza kusema kwamba Simba walizidia kiasi hicho, isipokuwa walichokifanya wao walicheza na time and space. Nimemsikiliza kocha wa Simba Fadlu Davids kwamba wali create chance mbili si tatu wakafunga magoli ambayo mpaka sasa hivi wanatamba nayo kabla mchezo haujapigwa. Kwa hiyo binafsi Simba kama watazingatia haya mambo ambayo nimeyazungumza, nyakati ni muda gani tushambulie, lakini pia ni muda gani ambao tunatakiwa kurudi nyuma, wanaweza wakashinda sio goli tatu tu, hata zaidi ya mabao matatu, kwa sababu wana viungo wazuri ambao wanaweza kapika magoli wakatengeneza nafasi nzuri, lakini pia wakafunga pia. Ni viungo ambao wanaweza wakatengeneza na kufunga. Tumekuwa tukiona mara kadhaa Elie Mpanzu akiswitch, muda mwingine anacheza kama namba 10, yani kuna muda Simba wanakuwa na namba 10 zaidi ya mmoja pale katikati, kitu ambacho ni faida kwa Simba kama wata apply na kuweza kufanikiwa katika mchezo huo. Kwa hiyo ninachokiamini of course ni mchezo mgumu kwa Simba, lakini pia ni mchezo mgumu kwa Al Masry, kwa sababu na wao wanahitaji hizo alama, ushindi wowote au sare waweze kufuzu katika hatua inayofuata, ukizingatia records za sasa hivi Simba zinambeba kuliko Al Masry. Kwa hiyo chochote kinawezekana, lakini pia naiona Simba ikipata mabao ambayo siwezi nikasema ni mangapi, kwa sababu inaweza kupata mabao mawili 2-1 yasisaidie. Kwa hiyo ninaona mchezo kwanza utakuwa na magoli, lakini pia ni mchezo ambao utakuwa mgumu kwa timu zote mbili, lakini pia nitapenda sana kama Simba watapata goli la mapema ambalo litawafanya wale mabwana wasiendelee kupoteza muda, kwa sababu ni watu ambao wanajua kupoteza muda kweli kweli. Mmoja anaweza kaanguka huku mwingine kwenye pembe la uwanja ameshaanguka, kitu ambacho kitamfanya mwamuzi aende kumwangalia yule, na wakati anaenda kumwangalia ndio muda unaenda na kushusha tempa ya mchezo. Kwa hiyo all in all, Simba uwezo wa kushinda goli hata zaidi ya tatu anao, kama anaweza akatumia vyema muda sahihi, lakini na nafasi ambazo atakuwa amezitengeneza katika kila idara, na kama kila idara itaweza kufanyaje kutimiza majukumu yake kwa usahihi.
Kwa sababu anajua mechi ya kwanza haikuwa rafiki kwake, alipoteza goli 2-0, na kesho ana maswali magumu ya kujiuliza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao una uwezo wa kubeba mashabiki 60,000. Kwa hiyo naona ni mechi ambayo Simba inampelekea kuwa na ugumu fulani, kwa maana kupambana zaidi ya mara tatu tofauti na mechi ambazo amezicheza hapo nyuma.
Kwa nini anatakiwa kupambana zaidi? Ni mechi ambayo inaenda kuamua hatima ya Simba. Anabaki, anasalia pale pale robo fainali kwa maana ya kutolewa kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Hawa wanapiga hatua nyingine mbele ya kwenda nusu fainali. Kwa hiyo ni maswali magumu ambayo Simba kesho anaenda kuyajibu kwa mashabiki pamoja na wanachama na viongozi wa Simba. Mimi naamini ni mechi ambayo Simba kama atajaribu kucheza kwa asilimia 99 au asilimia 80 anaweza kupata matokeo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mechi iliyopita ya raundi ya kwanza Simba akiwa Misri alipoteza yes goli 2-0, lakini namna ambavyo alicheza ni umakini tu ulikosekana, kwa sababu kwenye mpira wa miguu unaweza ukacheza vizuri ukapata matokeo au unaweza ukacheza vibaya ukapata matokeo. Kwa hiyo Simba alicheza vizuri akupata matokeo, lakini Al Masry alicheza vibaya akapata matokeo. Kwa hiyo naamini Simba kama atakuja kuongeza performance ile ambayo alitoa kwenye mechi ya ugenini, anaweza kufanya kitu pale Benjamin Mkapa, japokuwa bado nina maswali magumu. Simba sikumbuki ameitoa timu gani, yani kuitoa timu ambayo ni kutoka kaskazini, huwa anazungumza kwenda hatua ya nusu fainali. Ni maswali magumu sana. Nakumbuka mwaka 2006 kama sikosei, 2003 Simba anamtoa Zamalek anaenda hatua ya nusu fainali. Siamini ni mwaka gani Simba pia amepiga hatua ya kuvuka ile robo fainali na kwenda robo fainali. Tutaanza kuulizana maswali mengi. Kwa hiyo unaona misimu mingi imepita hapa hivi karibuni, Simba hajabahatika. Yes, amekuwa na vizazi vingi vimepita, kwa maana vikosi bora vya Simba vimepita. Naamini Simba iliyokuwa naitazama kama inaweza ikapiga hatua kwenda hata nusu fainali ni ile Simba ambayo ilikuwa na Clatous Chota Chama wa moto, ina Luis Nixon wa moto, ilikuwa na Rally Bwalya wa moto kweli kweli, Meddie Kagere wa moto, lakini pia ilikuwa na Haruna Niyonzima Fabregas wa moto. Nilikuwa naamini Simba inaweza ikafanya chochote kwenye mashindano ya klabu bingwa hata shirikisho, lakini bado walisalia hatua ile ile ya robo finali. Kwa naamini kesho Simba anatakiwa pambane zaidi. Wageni wao wanajua wao wana kianzio. Yaani magoli mawili unakuja ugenini tayari una advantage kubwa. Kama wewe ukipambana kupata goli moja, tayari mpinzani wako unampa mzigo mkubwa zaidi ya kufunga magoli kuanzia 4 na kuendelea. Kwa hiyo unaona pia Al Masry na wao si timu nyepesi, na wao wanachokifanya Al Masry wanatumia akili kubwa, yani hawatumii nguvu, wanatumia akili. Wao wanaweza wakakuachia ukamiliki mpira, lakini wao wanaweza kukushambulia kupitia counter attacks. Nini wanachokifanya? Wao wanakusubiri washambulie, kwa sababu Simba atakuwa anahitaji kupata matokeo. Obviously atafunguka. Kwa akifunguka pale atakapokuwa anapoteza mpira, Waarabu huwa ni wepesi sana kwenye kushambulia half space. Kwa maana Simba huwa anamtumia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe pale wanapokuwa wanashambulia, wanakuwa na idadi kubwa ya viungo. Kwa hiyo ikitokea akapoteza mpira, watakuwa wachache kwenye eneo lao la uzuiaji na Al Masry watakuwa wengi kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo zile half space za Simba kwa maana pembeni, kushoto na kulia, hata katikati, naamini viungo huwa wanashambulia wengi, kutakuwa na nafasi. Kwa hiyo Waarabu ndio wanatumia chance hiyo, wanakuwa na wanatembea kwa kasi kweli kweli kulishambulia lango la mpinzani, na ukifanya makosa wanakufunga. Kwa hiyo naamini Simba anatakiwa kuingia mchezoni akiwa anatakiwa kufanya vitu viwili, kutumia akili, lakini pia kutumia time na and space, yani ajue ni wakati gani na nifanye nini. Akipata nafasi mbili hizo hizo azitumie kuweka kambani. Kama atafanya hivyo, ikifika dakika ya 75 Simba hajapata goli, itakuwa ni ngumu kwake Simba kuweza kutoboa kwenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo naamini akichanga karata zake Simba anaweza kufanya kitu, lakini siamini kwa asilimia kubwa. Kama ni asilimia kubwa kwangu mimi, basi asilimia 49 naamini Simba akipambana zaidi ya mara tatu anaweza kafanya maajabu, lakini kama asipopambana naona mechi inaweza ikawa ngumu kwake.
Nije kwako Kale.